Alhamdulillah wal azamatu lillah wal kibriyau lillah wala ilaha illa Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa man wala. Nimepewa dakika mbili na nusu, nusu ishakuisha. Sasa hizi mbili zilizobaki, mimi naomba kwa ruhusa ya Sheikh Abdul Hamidi tukae katika aya moja tu. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, ikiwa tutakuwa wacha Mungu na waja wema kikweli kweli, hatutokuwa na chembe chembe za unafiki, tutakuwa tunayasimamia tunayoyasema katika midomo yetu mpaka katika vifua vyetu yakawa hayo hayo kikweli kweli, basi Allah atatupa mambo matatu katika ulimwengu. La kwanza, atatufanyia viongozi wazuri katika ulimwengu, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama viongozi waliopita kabla yetu. Ina maana Zanzibar tunafanya mambo mazuri, tunamwabudu Mungu ipasavyo, mpaka Allah katupenda, katuletea rais mzuri. Wewe ukitaka huyu mzuri, wewe usitake huyu mzuri. Manake na haya unayathibitisha ndani ya moyo wako. Kila mmoja hapa ni shahidi wa haya. Kila mtaani unapopita wewe ni shahidi wa haya ninayoyasema, na sijayasema mimi tu, kila mmoja anayasema, hata wale wanaopinga, lakini moyoni wanasema hapa napinga tu, lakini sivyo. Sasa Allah ametupa rais mzuri kwa sababu tunafanya mambo mazuri. Namuomba Mwenyezi Mungu tuzidishe mazuri ili rais huyu aendelee na atupe mazuri zaidi kwa wananchi wote wa Zanzibar. Tusemeni amina inshallah. Ahadi ya pili ya Mungu, wala stakhlafa misahau kidogo wala yubadil, hii ya tatu hii, wala yubadilannahum min ba'di khawfihi amna. Kuna ya pili hapa, wala stakhlafa alladhina, aiwa, hiyo imemtoka Mheshimiwa Muhma. Sasa ahadi ya pili Mwenyezi Mungu anasema ya kwanza nitakufanyieni viongozi wazuri kama viongozi waliopita kabla yenu. Ya pili nitakuchagulieni dini yenu ambayo nimeiridhia, yani Uislamu utasimama. Ndio kama hivi tunasoma dua hapa kwa amani kabisa, tumetulia. Hii amani anaileta Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa ahadi ya tatu. Atabadilisha kutokana na hofu, Allah ataleta amani. Leo tukipiga sisi kelele tunamuomba ya Rabbi tujalie amani, kuna wengine wanasema msiombe amani. Jamani, Qur'ani inasema tuombe amani. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna. Anasema mtu mwingine omba haki kwanza. Sasa hiyo haki itakuja bila amani? Tuwe na amani kwanza ili hizi haki zifanye kazi, na haki zipo eti si tunayaona kwa macho. Akifanya mtu bathirifu anapigwa chini, akifanya mtu hivi anakwenda ndani, akifanya hivi anaambiwa cheo hichi hakikufai, ondoka. Hiyo si ndio haki yenyewe? Tunataka haki gani nyingine? Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu atupe amani na Mwenyezi Mungu atatupa amani. Dakika mbili zimeisha. Asalamu alaykum.
Al-Akh Sheikh Juma Manga, naomba.
Kwa hivyo wale wanaosema kwamba wanahitaji haki, nataka nikubaliane na Sheikh Mardhiyya hapa kwamba haki inakuja baada ya amani. Wale wanaosema tunataka maendeleo zaidi, maendeleo zaidi yatakuja baada ya amani.